Ngoja nimalizie hapo. Sasa iko hivi. Mimi sijajiteua kwanza. Kama nilivyowaambia nimepigiwa simu. Lakini nafasi nyingine mimi niligombea udiwani. Haki ya Mtanzania kuchagua na kuchaguliwa. Bahati mbaya watu wanatumia sana haki ya kuchaguliwa tu. Ya haki ya kuchagua lakini hawataki kuchaguliwa. Mimi nilijitokeza nikaomba. Wenzangu kwenye halmashauri ya jiji wakataka niwe mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira ya jiji la Dar es Salaam. Diamond akaniomba, njoo bwana tu, wakati na kuja New Wasafi, njoo shirikiana ndugu zako kwenye jana na leo tu. Na Diamond najua mimi naye ni blood, sio wa jana wala wa leo. Siwezi kumkatalia rafiki yangu. Lakini namiliki Manara TV. Lakini watu wengi hawajui mimi nalima sana, unajua hao wachache rafiki zangu kina Mkenge. Hiyo ndo kazi mama inanipatia kipato cha kuendesha maisha yangu. Mimi mkulima, sio mkulima mdogo mdogo, mkulima hasa. Nalima. Ukiniona nimeenda siku kutembea wapi nini, tikiti ile. Sasa watu wengi, vijana wengi wa Kitanzania akishaajiriwa, wewe unafanya kazi wapi?
Mimi ni Mega Media Tanzania.
Basi inatosha. Wengi wako mko hivi. Mkenge iko wapi? Basi inatosha. Hamjishughulishi na kujipatia kipato. Wenzetu nchi zilizoendelea, mtu anatoka kazi anafanya Vodacom, baadaye anakwenda benki, baadaye anakwenda kubeba mataka, baadaye anakwenda kubeba maboksi. Ndio mimi nimeamua kufanya hivyo. Mimi naitafutia riziki ya halali. Sasa ni bora niwe na kazi tano za halali au shughuli tano za halali kuliko kuwa na shughuli moja ya ujambazi. Sasa swala la kwamba vijana walalamika, sasa unajua Mungu wakati mwingine ndugu zangu bwana wanasema mpaka kombolela. Sasa nitafanyaje? Wenzio wanakuona unafaa kwenye jambo fulani, nafasi unayo, mpaka kombolela imetajwa. Nimeona kuna mtu kaorodhesha kazi zangu zote, akaandika na mabalozi ya makampuni kibao. Sasa sio mimi ninaoamua riziki, ni Mungu anaamua. Wenzio wanakuona unastahili katika hili. Niwaombe tu vijana kwa hili swali lake, tusiridhike, pata kazi. Nilimsikia siku moja waziri wangu Mwana FA alisema vizuri sana, hamkuelewa tu. Alisema wakati anafanya kazi kwenye benki fulani, mabosi wake hawakuwa wanajua kama msanii. Siku moja bosi wake akasikia kwenye radio nyimbo, akamwita, bwana wewe, kumbe wewe ni msanii. Nafikia kwenye benki na mambo yake na principles zake, Mwana FA kaja kibarua kishautaka, akaambia hii mchokifanya ndio ninachokitaka, na kama una kazi nyingine unaweza kuifanya ili mradi isiharibu kazi yako, fanya. Mimi pale kwenye udiwani every single day lazima niende Kariakoo nijue kitu gani kinaendelea. Kwenye full council ya jiji sijawahi kukosa kikao hata kimoja, na wa kwanza mimi. Tafute mkurugenzi atakwambia mtu anayeongoza kwa kuwahi kwenye vikao atakwambia Haji. Wasafi toka nimeanza sijawahi kuchelewa hata siku moja. Manara TV, yani mimi kila kitu ukiona nimekubali kazi ujue nishajigawanya. Kama una kazi nyingine unadhani Haji anastahili nipe, sikatai. Wala sioni haya, ili mradi riski iende kinywani, sawa? Haya, swala la mwisho jamani, nataka kuwa airport. Nadhani imetosha. Lakini tumekubaliana tutapeana ushirikiano, nitatengeneza timu miongoni mwa